Hizi takwimu kwamba watu milioni 2 ndo wanaolipa kodi pekee nchi hii kati ya watu milioni 61 hazina uhalisia. Ni takwimu za uongo. Sasa sijui rais alizitoa wapi, sijui kwa Mwijaku, maana siamini kama zinaweza kuwa zimetoka kwa wataalamu wamefanya analysis. Kwa namna ya mfumo wa kodi ulivyo katika nchi yetu, kila Mtanzania analipa kodi. Utalipa kodi kwenye mafuta, utalipa kodi kwenye vocha unayoingiza kwenye simu, utalipa kodi kwenye sukari, utalipa kodi kwenye kila unachokinunua. Kwa mfano mimi pekee asubuhi hii nimenunua bando la 10,000, nimekatwa shilingi 2,000 kodi kabisa, na message niko nayo. Nimenunua umeme alfajiri, ulisha umeme, nimenunua umeme 10,000, nimeshakatwa 3,000 tayari. Yaani asubuhi tu kabla ya kuja kucha vizuri nimeshakatwa kodi shilingi 5,000. Umeona? Yaani kwa mfumo ulivyo nchi hii, uwe na kazi usiwe na kazi, uwe na biashara usiwe na biashara, unalipa kodi. Kwa hizo takwimu za kwamba sijui watu milioni 2 ndio wanaolipa kodi pekee, rais unapotosha, ni taarifa za uongo. Na kama umepewa na wasaidizi wako wakalishe kitimoto, wamekuingiza chaka, wamekudanganya. Ingekuwa watu milioni 2 pekee wanalipa kodi katika watu milioni 61, ungekufa njaa, usingekuwa na chawa, ungewalipa nini hao chawa? Waizi wasingekuwepo, wangeiba nini? Na pengine watumishi wangeshindwa kulipa hata mishahara. Watu milioni 2 hawezi kulipa watumishi wote. Lazima tuwe wawazi, lazima muwe na kurespect, mrespect kila mtu. Hizi kodi zinalipwa na kila Mtanzania, sio watu milioni 2 pekee. Kila mtu analipa kodi nchi hii. Lakini kitu kingine, kama unalalamika kwamba wanaolipa kodi ni wachache, sio na nini, au fedha inayokusanywa ni chache, punguzeni matumizi. Na nyewe mmekuwa majizi mno, mnaiba hela sana, mnatumia hela ovyo, mnafanya nini, mpaka zingine mnatengeneza makundi. Punguza wizi, punguza matumizi. Na nyie muwe wa kwanza, muwe mfano kulipa kodi. Hizi takwimu kwamba watu milioni 2 ndo wanaolipa kodi pekee nchi hii kati ya watu milioni 61 hazina uhalisia. Ni takwimu za uongo. Sasa sijui rais alizitoa wapi, sijui kwa Mwijaku, maana siamini kama zinaweza kuwa zimetoka kwa wataalamu wamefanya analysis. Kwa namna ya mfumo wa kodi ulivyo katika nchi yetu, kila Mtanzania analipa kodi. Utalipa kodi kwenye mafuta, utalipa kodi kwenye vocha unayoingiza kwenye simu, utalipa kodi kwenye sukari, utalipa kodi kwenye kila unachokinunua. Kwa mfano mimi pekee asubuhi hii nimenunua bando la 10,000, nimekatwa shilingi 2,000 kodi kabisa, na message niko nayo. Nimenunua umeme alfajiri, ulisha umeme, nimenunua umeme 10,000, nimeshakatwa 3,000 tayari. Yaani asubuhi tu kabla ya kuja kucha vizuri nimeshakatwa kodi shilingi 5,000. Umeona? Yaani kwa mfumo ulivyo nchi hii, uwe na kazi usiwe na kazi, uwe na biashara usiwe na biashara, unalipa kodi. Kwa hizo takwimu za kwamba sijui watu milioni 2 ndio wanaolipa kodi pekee, rais unapotosha, ni taarifa za uongo. Na kama umepewa na wasaidizi wako wakalishe kitimoto, wamekuingiza chaka, wamekudanganya. Ingekuwa watu milioni 2 pekee wanalipa kodi katika watu milioni 61, ungekufa njaa, usingekuwa na chawa, ungewalipa nini hao chawa? Waizi wasingekuwepo, wangeiba nini? Na pengine watumishi wangeshindwa kulipa hata mishahara. Watu milioni 2 hawezi kulipa watumishi wote. Lazima tuwe wawazi, lazima muwe na kurespect, mrespect kila mtu. Hizi kodi zinalipwa na kila Mtanzania, sio watu milioni 2 pekee. Kila mtu analipa kodi nchi hii. Lakini kitu kingine, kama unalalamika kwamba wanaolipa kodi ni wachache, sio na nini, au fedha inayokusanywa ni chache, punguzeni matumizi. Na nyewe mmekuwa majizi mno, mnaiba hela sana, mnatumia hela ovyo, mnafanya nini, mpaka zingine mnatengeneza makundi. Punguza wizi, punguza matumizi. Na nyie muwe wa kwanza, muwe mfano kulipa kodi. Hizi takwimu kwamba watu milioni 2 ndo wanaolipa kodi pekee nchi hii kati ya watu milioni 61 hazina uhalisia. Ni Takwimu za uongo. Sasa sijui rais alizitoa wapi, sijui kwa Mwijaku, maana siamini kama zinaweza kuwa zimetoka kwa wataalamu wamefanya analysis. Kwa namna ya mfumo wa kodi ulivyo katika nchi yetu, kila Mtanzania analipa kodi. Utalipa kodi kwenye mafuta, utalipa kodi kwenye vocha unayoingiza kwenye simu, utalipa kodi kwenye sukari, utalipa kodi kwenye kila unachokinunua. Kwa mfano mimi pekee asubuhi hii nimenunua bando la 10,000, nimekatwa shilingi 2,000 kodi kabisa, na message niko nayo. Nimenunua umeme alfajiri, ulisha umeme, nimenunua umeme 10,000, nimeshakatwa 3,000 tayari. Yaani asubuhi tu kabla hakuja kucha vizuri nimeshakatwa kodi shilingi 5,000. Umeona? Yaani kwa mfumo ulivyo nchi hii, uwe na kazi usiwe na kazi, uwe na biashara usiwe na biashara, unalipa kodi. Kwa hizo takwimu za kwamba si watu milioni 2 ndio wanaolipa kodi pekee, rais unapotosha, ni taarifa za uongo. Na kama umepewa na wasaidizi wako wakalishe kiti moto, wamekuingiza chaka, wamekudanganya. Ingekuwa watu milioni 2 pekee wanalipa kodi katika watu milioni 61, ungekufa njaa, usingekuwa na chawa, ungewalipa nini hao chawa? Waizi wasingekuwepo, wangeiba nini? Na pengine watumishi wangeshindwa kulipa hata mishahara. Watu milioni